Jamani, si Jumapili hii jamani, imefika hii au? Jamani, wapangaji wote tumekusanyika hapa. Haya, tumekaa wengine kwenye situli, wengine wamekaa huko. Jamani, huyo mwenyekiti mbona hafiki sasa? Sasa anafanya nini huku ndani? Da, we Bernard, mama yako anataka kutuambia nini kwani? Anataka kutuweka sana hapa na kutupotezea muda bwana. Sisi watu wengine hatunaga mapumziko, muda wote tuko mzigoni bwana. Ah.
Anasema eti anataka kuongelea swala la usafi. Jamani, huyu mama Bernard ni mnoko basi tu. Yaani bila huyu Bernard kwa jinsi tunavyoheshimiana, ungekuta nishamtukana huyu mama siku nyingi tu. Tena huyo anakuja.
Vipi? Mbona mnanong'ona nong'ona hapa kinafiki?
Hakuna anayenong'ona mama. Hebu waambie watu ajenda ya kikao chako. Watu wanataka kuwahi katika shughuli zao mama.
Ajenda ya kikao hichi ni usafi wa nyumba hii. Nimeshaandaa ratiba ya usafi wa nyumba hii. Kila mpangaji atafanya usafi wa uwanja na chooni kwa siku 6, kisha atapokewa na mwingine na huyo naye atakwenda kwa muda wa siku 6.
Hivi mama Bernard, ulivyokuja kutoka kijijini ulikuta nyumba hii chafu? Yaani mama wewe, tangia uingie hapa kwenye hii nyumba umekuwa mvurugaji kama nini?
Nyamaza we mpuuzi. Tena wewe utakuwa unafanya usafi siku 12. Utake ama humu ndani nisikuone kabisa.
Unasemaje we mama? We mama, unajua na kuheshimu tu sababu ya mwanao. Yaani bila heshima ya mwanao ungekuta nishakutukana siku nyingi sana.
Hebu tukana nione, tukana nisikie, alafu uone kitu nitakufanya.
Hey, mama Bernard, hebu acha kutuchafulia hali ya nyumba, hali ya hewa ya nyumba hii bwana. Maana tangu uje hapa vimaneno vya uchonganishi ndani ya nyumba hii vimekuwa haviishi.
Na wewe na domo lako, domo domo hilo kama chai jaba vile, na kupanga chooni usafi siku 12 tena. Hutaki hama ndani ya nyumba hii vile vile.
We Bernard, hebu mkanye mama yako, mkanye mama yako mdomo wake huu, nitamtandika sasa hivi.
Hebu jaribu kama mwanaume kweli nikunyooshe sasa hivi.
Mama, acha ukorofi wako. Kama huna cha kuongea katika kikao hichi, naomba ukivunje tu.
Ukorofi amletee nani mjinga huyu? Au na wewe Bernard unamjaza mjinga huyu alafu
Mama acha, utaua mama. Mama acha. Mama yangu, nakuomba muache huyu jamaa, utamuua mama. Utakwenda jela mama, hebu muache. Oh, usimkabe hivyo mama, usimkabe. Usimkabe shingoni mama, utamuua.
Nyoko, huyu kijana acha nimuue. Ananitusi, ananiita mimi mjinga mimi. Na sasa nitamkaba na simuachii mpaka ajambe. Ajambe tena kwa sauti.
Jamani mama, utamuua wewe. Usimkabe tena mama, muache tu. Haya, tayari ameshajamba. Muachie sasa mama, muachie. Sisi wote tumesikia. Muachie mama.
Mimi bado sijasikia. Sijasikia mimi.
Mwisho atakunya sasa mama. Hebu muache.
Ndio itakuwa pona yake hiyo.
Du.
Mbwa huyu kijana nitamuua mimi. Awachezee wengine hao hao wajinga wenzie, lakini sio mimi. Na huko chooni ndio itakuwa sehemu yake ya kufanya usafi kila siku iendayo kwa Mungu. Na hataki aihame nyumba hii, shenzi kabisa. Bado wewe Mwamvua, dawa yako inachemka na hako kamdomo kako hako. Umenisikia wewe?
Mama, hebu twende ndani. Utakuja uwe eti.
Jamani baby, unaondoka unaniacha mimi na nani sasa?
Na kuacha na nani kivipi baby?
Jamani baby, twende wote tu huko kijiweni kwako. Mimi namuogopa mama yako.
Ah, Usimuogope bebi, kaa naye tu, hawezi kukufanya kama alivyomfanyia Bunda, maana hata yeye anajua kabisa kwamba wewe ni mkwe wake na huna mahali pa kupiga. Ndio maana hata siku zile akakugonga kwenzi tu. Bebi, huyu mkweo ana nguvu za mikono ni balaa, kiasi kwamba akikushika anaweza kukunyonga kimya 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 tu bila kufurukuta mpaka ukafa, na akikukamata anakunyanyua juu kisha akakubamiza hapo chini, ukajikuta unavunjika vunjika vipande vyote.
Mama we, jamani bebi, unazidi kunitisha, naogopa mie.
Usiogope bebi, hawezi kukufanyia hivyo wewe, hata yeye analijua hilo. Bebi, mkweo ana mshipa mmoja katika kila mkono wake, hivyo ana nguvu za mikono kupitiliza kushinda mtu aliyekuwa na vimishipa viwili. Ukimkuta mama yangu analima shambani kwake kwa jembe la mkono, unaweza sema ni trekta. Zamani nikiwa mdogo, nilikuwa nikimshuhudia akipigana na wanaume na kuwapiga kisawasawa. Hata marehemu baba alikuwa haongei mbele zake kwa kujibishana. Shauri alikuwa akipokea makofi mazito mara kwa mara.
Mungu wangu, ndio maana siku ile alivyokupiga kofi ukazimia.
Ndiyo, tena alinipiga kwa kipimo tu, ila angezidisha angeniua kabisa.
Mama we, sasa mpenzi, ikitokea kanipiga mimi na kamwili kangu haka, si ataniua?
Hawezi, na ndio maana alikugonga kwenzi tu siku zile. We kaa naye tu, hana shida, ila usimjibu kitu. Ukiona kapandwa na hasira, we jiondokee tu mbele zake.
Jamani, naogopa mie.
Haya, kwaheri, acha mi niende kazini, eh?
Kwa hiyo ndo hivyo mwenzangu Mwamvua, hivyo ndo Bernard alivyonisimulia kuhusu huyu mama, ana nguvu za ajabu. Si ataniua huyu mama mimi. Hey, na hivi nilivyomchokonoa siku mbili tatu hizi? Hapana, hapa ni kutafuta tu chumba haraka na kuhama, hata kodi yangu naiacha. Unajua saizi nyumba nzima imeanza kumwogopa huyu mama tangu ilivyotokea ile alivyokuwa amemkaba yule Bunda namna ile. Alafu unajua jana Bunda ameshahama hivyo, amehamia mtaa wa tatu huko na kodi yake ameiacha na yeye. Yaani amekaa tu tangia vile alivyokabwa, kakaa siku tatu tu kahama. Umeona eh? Yaani hapa ndo maana na mimi nasema hivi, mimi mwenyewe nitafute chumba tu haraka nihame na mimi mwenyewe, hata kama kodi yangu haijaisha nihame tu hivyo hivyo, maana mambo haya mimi hata siyawezi.
Najisikia usingizi saa hizi. Hey, nani tena huyu anapiga simu saa hizi? Halo. Halo kaka.
Habari yako Maua? Vipi, mnaendeleaje hapo nyumbani?
Sisi huku tupo salama tu kaka, isipokuwa huyu mpangaji Bunda ndio kahama baada ya kuona na wahimiza wafanye usafi wa nyumba.
Mwache aende na uchafu wake huko. Tena tutapangisha mpangaji mwingine msafi. Tena nimekupigia simu hii ili nikuombe kama hutojali, kesho tukutane mahali mahali hivi. Nataka nikupe usimamizi wa ndani kabisa wa nyumba hiyo, ikiwemo hata kupangisha wapangaji, na wewe uwe unaweza kuwapangisha kabisa.
Haha, asante jamani kaka. Kaka, asante kwa kuniamini namna hiyo. Wewe sema tu tukutane wapi, mimi sina shida.
Asante Maua kwa kukubali wito wangu. Naomba kesho saa 6 za mchana tukutane hapo Annex Hotel, tupate chakula cha mchana huku tukifanya hayo mazungumzo.
Mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam kaka, hata hiyo hoteli siijui ilipo.
Utakodi taksi kisha utamwambia dereva akupeleke huko Annex Hotel. Yeye atapajua tu, maana hakuna dereva taksi au dereva bajaji asiyejua na hoteli hiyo ilipo. Hiyo hoteli ni kubwa yenye jina sana hapa Dar es Salaam. Sasa sema wewe, sababu ni mgeni ndio maana jina hilo linakupiga chenga.
Sawa kaka, sasa pesa ya kulipia hiyo taksi.
Sasa nipe namba ya kukutumia pesa katika mtandao ya simu, nikutumie pesa sasa hivi. Kutoka hapo nyumbani mpaka huko hotelini inaweza kuwa kama shilingi 20,000 tu kwa taksi, haiwezi kuzidi hapo.
Sawa kaka, nakutumia namba yangu ya M-Pesa kwenye SMS ya kawaida.
Sawa Maua, Fanya hivyo nikurushie hiyo nauli sasa hivi.
Hey, huyu baba mwenye nyumba kanitumia 100,000. Ha? Au kakosa kunitumia huyu kakosea? Hebu ngoja kwanza nimpigie simu. Jamani kaka, umekosea ukatuma shilingi 100,000 huku.
Hapana Maua, nimekutumia shilingi 100,000 kweli. Hiyo nyingine utatumia na mambo yako mengine.
Jamani, asante kaka yangu. Mimi nilijua umekosea kutuma.
Ah, usijali.
Mama, vipi?
Benadi, unaijua hoteli inaitwa Annex?
Ndiyo, iko mitaa ya Kariakoo huko.
Kesho mida ya saa 6 mchana nataka unipeleke huko. Utanichaji shilingi ngapi mwanangu?
Unasemaje mama? Hasa wewe uko hotelini unaenda kufanya nini?
Kwani hao wanaokwenda huko wanakwendaga kufanya nini?
Mama, hoteli hiyo sio kama hivi vya hoteli vishenzi vya huko mtaani. Hiyo hoteli ina hadhi ya nyota 5. Wanaingia matajiri tu wenye fedha zao na watalii kutokea nchi za nje huko. Mimi mwanao na ujanja wangu wote hapa da, sijawahi kuingia ndani ya hoteli hiyo hata kuagiza juisi. Sasa nashangaa wewe umekuja juzi juzi tu hapa da, eti unasema ni shilingi ngapi mimi kukupeleka huko? Eh bwana eh.
Ah, huyu baba mwenye nyumba hii kaniita huko tupate chakula cha mchana, pia ana maongezi na mimi.
Maongezi gani hayo?
Ukimchunguza bata mwanangu huwezi kumla. Kama naitiwa kutongozwa huko, unataka nikwambie naitiwa kutongozwa mwanangu?
Basi mama, sawa, nitakupeleka bure tu mama.
Najua mwanangu huwezi nichaji pesa, ila ni lazima nikupe pesa, maana yeye mwenye shida na mimi huko kanitumia nauli ya taksi shilingi 100,000 sasa hivi, na kaniambia kwenda mpaka huko na taksi haizidi shilingi 20,000. Hivyo nitakupa shilingi 20,000 kijana wangu, sawa eh? Ili usiende, ila tu usiende kuhonga huko ukweni huko kwa hichi kicha upepo chako, tutagombana nakwambia. Haya, mi naenda zangu kulala.
Huyu mama kisha kuwa malaya sasa. Na hii tabia ya kishenzi anafundishwa na huyo shoga yake mama Tausi tu lazima. Ngoja tusubiri tu hiyo kesho tuone.